Umuhimu wa Mkristo kuwa na sifa njema katika jamii. Umuhimu wa mtu aliyeokoka kuwa na sifa njema katika jamii. Ama kwa nini ni muhimu mtu aliyeokoka kuwa mtu wa mfano? Ninapozungumzia kwa habari za mtu wa mfano, ninazungumzia mtu ambaye likizungumzwa jambo lolote jema, watu watoe mfano kama fulani anavyokuaga, kama fulani anavyofanyaga. Kwa mfano, mimi kwenye harakati hizi za kuhubiri nje, mitaani na mahali pengine, Marekani hapa, mimi ni mtu wa mfano ambaye yeyote ambaye atasubutu kufanya anaweza akaelekeza, sema mtafute mtu fulani, anaweza akakwambia nini cha kufanya. Najua tukisema haya baadhi ya watu wanatutafsiri kwamba tunajisifu, lakini kitu ambacho nataka niseme ni kwamba umuhimu wa kuwa mtu wa mfano, yaani likiletwa swala fulani la kuhusiana na tendo jema ambalo linatakiwa kufanyika, embu wawe hata wanakuangalia wewe ambao umeokoka, waseme tukienda kwa fulani tutapata majibu ya hiki ambacho tunakihitaji hapa. Nataka nikwambie kwamba kuna mambo ambayo walokole wengi tunayachanganya na baadhi tunayaacha nyuma, na kuna mambo ambayo tunapeleka kipaumbele na kuzani kwamba hayo mambo ambayo tunapeleka mbele yanajitosheleza. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akazani akilini mwake kwamba mtu akiokoka hatakiwi kujihusisha na jambo lingine lolote. Yaani yeye anahubiri, anakuja tu kulala, anaomba, ananenaga kwa lugha, imeishia hapo. Lakini nataka nikwambie, kama umeokoka na kama unataka watu wamheshimu Mungu ambao unamtumikia, akili yako itafute kitu kingine cha ziada zaidi ya hicho unachokiita Injili. Ndio maana jana niliwaambia kwamba Injili sio kile tunachokisema, sio kile tunachokifungua hapa. Tufungue Marko, tufungue Injili ya Luka, tufungue Injili ya Injili ni nini? Hiki unachokisoma kwenye Luka kimefanya nini kwenye maisha yako? Na baada ya hapo wafafanulie watu namna ambavyo kilikubadilisha wewe. Na ndiyo maana nimesema hivi, kama umeokoka, jitahidi kuwa mtu wa mfano. Yapo haya makosa ambayo yanafanyika hapa ambayo nataka kwanza niyasome kwenye hiki kitabu cha Wakorinto kabla sijaenda kwenye pointi nyingine. Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 10 mpaka 12. Wakorinto wa pili sura yake ya 10 mstari wa 10 mpaka 12 anasema, nisije nikaonekana kama ngoja nianze 10. Maana wanasema nyaraka zake ni nzito, hodari, bali akiwapo mwenyewe mwilini ni dhaifu, na maneno yake si kitu. Haya ni maneno ya Mtume Paulo, nyaraka yake ya pili aliyokuwa anawaandikia watu wa Korinto. Na kulikuwepo na utata ambako anasema, huyu mtu mbona anaongea maneno magumu? Isije kuwa anaongea maneno magumu, yeye mwenyewe ni mdhaifu. Hii ndiyo pointi ambayo Biblia inajaribu kuonesha. Unaweza ukawa unazungumza maneno yenye kuwa na mantiki, lakini je, yale unayoyazungumza yakija kulinganishwa na wewe yanakufanya kuendana nayo sawa sawa? Nataka nikwambie, asilimia kubwa tunadharaulika tunaohubiri Injili ni kwa sababu tunakuwa na maneno mazito, maneno yenye kuwa na ushawishi, wakati kwenye uhalisia sisi wenyewe hatuna ushawishi. Maana yangu hapa ni nini? Tunaweza tukawa na maneno mazuri, lakini in reality maisha tunayoishi sio maisha ambayo ni ya mfano. Tuna maneno ambayo yanawashawishi watu kuja kwa Yesu, lakini wakija kutuangalia sasa sisi tuliopo kwa Yesu hawaoni mfano wa kile tulichokuwa tunakiongea. Matokeo yake wana back out. Anaendelea kusema hivi hapa. Anaendelea kusema ya kwamba mtu kama huyo na afikiri hivi, Ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo. Kwa kuwa hatusubutu kujihesabu pamoja na baadhi yao wasiojisifu wenyewe, wala kujilinganisha nao, bali wao wenyewe hujipima nafsi zao na nafsi zao, na wakijilinganisha nafsi zao na nafsi zao hawana akili. Mtume Paulo anajaribu kufafanua kitu kipana hapa. Anasema hivi, mimi Paulo pamoja na watu ambao niko nao hatusubutu wala hatuko na watu wa namna hiyo ambao hawawezi wakajisifu katika yale ambao wanafanya. Anasema sisi ingawa tusipokuwepo, maneno yetu ni magumu, maneno yetu ni mazito, lakini hata tukiwepo, sikiliza hii pointi hapa. Kuna pointi moja hapa niruka haraka hapa. Anasema hivi, mtu kama huyo na afikiri hivi ya kwamba jinsi tulivyo kwa maneno katika nyaraka tusipokuwapo, ndivyo tulivyo kwa matendo tukiwapo. Yaani unachokisema kinayaonesha matendo yako unayotenda. Ndio maana watu wengi jasiri sana wa maneno, lakini vitendo vinakuwa vichache sana. Na kitu ambacho wengi sana hatuelewi ni kwamba matendo, mwenendo, maneno vyote vina sauti za kufanana. Ndio maana usije kamwe ukawa mhubiri wa maneno tu ukazani kwamba maneno yanaweza tu kuokoa. No, maneno hata shetani anaweza akayaongea akitaka. Kunahitajika nguvu ya ile jitihada yako ya kutaka kuishi ule mwenendo nyuma ili kutokeza matunda na matokeo ya injili ambayo unaihubiri. Yesu wetu atukuzwe. Kwa hiyo nataka nikuoneshe kwamba baada ya hapa amesema hivi, kuna watu wanajilinganisha nafsi zao kwa nafsi zao, lakini pia kuna watu wanajilinganisha, yani anaenda kutafuta aina yake, ndo anasema mimi na huyu tumeokoka. Ndio maana kama ushawahi kufanya utafiti kwa kina, utakuta vijana wazinzi wazinzi waga wanajiunganisha mahali wanajiita sisi ni kakundi fulani, lakini ni wazinzi wazinzi ambao wamekutanika hapo, lakini ni wazinzi kwa jina la Bwana. Watu fulani ambao hawataki kusikia kabisa wanajikusanyaga kakundi fulani, wanajiundia kakikundi ambako baadaye watakuja kujiita na wenyewe ni watu fulani kwenye huduma, lakini mwisho wake wanachokimbia ni nini? Utaratibu wa kimungu. Nini hapa ambacho nataka tu kumaanisha? Nataka kumaanisha ya kwamba huwezi ukajipima nafsi yako na nafsi yako. Yaani ni sawasawa nikapigana, yani mimi nikapigana na mimi alafu nikasema nimeshinda. Ukitaka kujiona umeokoka, jaribu kuangalia hatua za watu wengine waliopo mbele, wakoje na wewe ukoje. Utakuja kujua wokovu ulionao ni wokovu. Usijilinganishe nafsi yako na nafsi yako. Ndio hapa Paulo amesema wakijilinganisha nafsi zao kwa nafsi zao hawana akili. Unawezaje ukalinganisha failure, ukamchukua failure mmoja na ukaweka failure mwingine na ukasema sisi wawili tuna umoja wetu? Umoja wa mafailure bado ni kufeli tu. 0 kuongeza 0 ni 0. Tafuta watu ambao wana hatua kwenye wokovu ili ujifunze kutoka kwao. Nadhani hiyo ni mantiki ya watu tu wa akili ambao wanaweza tu kuitafuta. Lakini nimeona kwenye vikundi vingi, nimeona kwenye makanisa mengi wanakutanana mafailure wengi ambao wanajiaminisha kwamba wako kwenye hatua fulani, matokeo yake wanaendelea kuambukizana huo upagani. Lakini nini nataka nizungumze? Umuhimu wa Mkristo kuwa na mwenendo mzuri katika jamii. Kumbuka hilo ndilo ambalo nataka kuzungumzia hapa. Nataka nikuoneshe kwanza mwenendo ni nini. Mwenendo ni ujumla wa yote unayoyatenda wewe kama vile Mkristo. Tabia ni ile ambayo unaitendea watu wengine, na maneno ni yale ambayo unazungumza wewe kama Mkristo. Wanadamu wanaangalia sana mwenendo yetu. Tunapiga hatua gani? Tunafanya nini? Tunavaa nini? Yote hayo wakija kuyajumlisha, wakiangalia na imani, wanasema huyu mtu hapa ameokoka. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, hata mitume hawakuitwa Wakristo eti kwa sababu waliomba tu.
Walipokuwa huko Antiokia wakimfanyia Mungu ibada, watu walipowaona wakaunganisha hizo doti na maisha ya Yesu, ndo hapo mitume waliitwa kwanza Wakristo, kwa sababu walifanania na Wakristo. Neno Wakristo ina maana mbili kubwa. Jambo la kwanza, Wakristo ni wingi wa neno Kristo. Yaani hawa watu waliopo hapa ni yule amejijumlisha mara nyingi. Yaani ni kama vile useme wa ulimwengu. Mimi ulimwengu ni mmoja, uende ukute ka kikundi kingine ambako wanafanana na mimi useme wa ulimwengu. Lakini pia Wakristo, maana ya pili ni kwamba hawa watu waliopo hapa ni watu wa yule Kristo, ni wamilikiwa wa yule Kristo. Kwa hiyo kitu gani hapo ambacho nataka nikuoneshe ni kwamba kama wewe ni Mkristo, watu huangalia mwenendo wako, jinsi ulivyo. Je, umetokana na imani ulionayo? Petro anashauri neno hili. Ngoja kabla sijaenda kwenye Petro nisome huyu wa Filipi, ni sura yake ya kwanza mstari wa 26, mstari wa 27, 28. Maandiko yanasema hivi: lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo, niyasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. Lakini mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo. Nataka nikwambie, asilimia kubwa ya watu ambao wanakuja na maneno ya kusema oh, hakuna shida, unaweza ukaishi vyovyote ambavyo unataka, umeokoka, Yesu ni Bwana. Nataka nikwambie tunadanganyana, na katika kufarijiana hakuna tutakapopelekana mwisho wa siku, na anayekudanganya utajikuta nyote mnaangukia pabaya. Kwa nini? Kwa sababu uongo siku zote ni uongo tu, hata kama umepakwa mafuta kiasi gani. Tuwe na sifa nzuri kwenye jamii tukitaka kurahisisha Injili. Ukiona kina Yesu wamehubiri Injili mpaka wameeleweka. Katika Yohana 8:36 ile anasema, kati yenu ni nani anayenishuhudia kwamba nina dhambi? Samueli anasimama anasema hivi, nimeishi kwenu miaka yote hii, nimechukua cha nani? Wanajaribu kutoa kuambia watu kwamba tuliishi kwenu kama watu wa Mungu, hatukuiba, hatukudhulumu, hatukuzini, hatukufanya chochote. Mienendo yetu kwenu ilikuwa dhahiri, ilikuwa wazi. Ndio maana watu kama mimi unakuta tu hata kama tutasemwa vibaya kwenye jamii, anasemaga semaga makosa ya watu, ni hiyo tu. Hatutasema mabaya kwa mambo mengine. Utasikia ulimwengu aliiba, utasikia ulimwengu alizini, huwezi ukasikia. Lakini mtakacho tusema nacho sana huko, anafuatilia maisha ya watu au nani, ulimwengu anasemaga semaga watu, anakemeaga, hayo tu ndo mtatusema nayo, ambao hata akina Yesu walikuwa nayo. Lakini makosa, kulikuwa mama mmoja alijaribu kunizushia miaka kadhaa huko nyuma kwamba mimi nilikuwa natembea na watu, lakini alikuja kupata, waliishi kwenye jamii, lakini walitunza sana mienendo yao kwa sababu hawakutaka kwa watu wenye kulaumiwa. Ni vigumu sana kuihubiri Injili jamii ambayo inayajua makosa yako na wakakuelewa ama wakakuamini kwamba ni mtu wa Mungu. Ukristo siku hizi tunadharauliwa kwa sababu kuna watu ambao sifa zao zinajulikana kwenye jamii kwamba ni baya, lakini bado pia huko tunajificha kwenye makanisa na kwenda tunawahubiri watu Injili. Imagine. Yaani ni kama vile mfano, niwe ninajua kwamba wewe ni mwizi, umevunja duka la mtu, ama kwa mfano uvunje duka la mtu usiku mahali na niko nakuona na macho yangu, alafu unijie uniambie kwamba Mungu amenibariki aise, pesa hizi hapa nimejua ukweli, umevunja duka la watu, alafu unakuja kuniongopea. Nataka nikwambie, kama watu wa Mungu hakuna jambo ambalo walitunza kama heshima, kama mwenendo wao. Yaani chochote ambacho walikuwa wanakifanya walihakikisha wasije wakalaumiwa katika jamii. Unajua ni kweli hatuwezi tukaishi kwenye jamii na tukose kulaumiwa. Lakini kitu ambacho nataka ufahamu ni kwamba hata Yesu Walimwambia mbona unahubiri kama mwenye kuwa na amri, mbona unajifanya hivi? Hayo hayana shida, lakini yale unaambiwa mtumishi wa Bwana ni mzinzi, mtumishi wa Bwana ni mwongo, mtumishi wa Bwana anafanya, na hayo makosa unakuta ni kweli unayafanya. Unachokifanya hapo, unakuwa unafanya hata injili utakayokuja kuihubiri isiwe na nguvu, kwa sababu injili sio maneno tu. Injili ni maneno yanayoambatana na vitendo vya unayohubiri. Yesu wetu atukuzwe sana. Kwa hiyo inahitajika kuwa makini hapo. Maandiko yanasema enendeni kama inavyoipasa injili ya Kristo, lakini mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa injili ya Kristo, ili nikija kuwaona au nisipokuwapo niyasikie mambo yenu. Ina maana kwamba kuna taarifa ambazo kama wacha Mungu tunatakiwa kupelekewa. Sifa njema, mienendo iliyo safi. Lakini unakuta mtu ni mlokole, yeye ni mlevi, oh, ni mzinzi, oh, ni hivi. Nataka nikwambie, na hakuna kitu kibaya kama taarifa. Mimi binafsi sijawahi kwenye maisha yangu kudharau taarifa. Ukinipa taarifa yoyote, iwe ya ukweli iwe ya uongo, nakaaga kwanza chini kufind out kwamba hii taarifa imetokana na nini. Watu wengi tumejikuta tunaumia kwa sababu ya kudharau taarifa. Andiko lingine hapa kwenye Petro, nataka nipate pointi moja hapa. Petro wa kwanza sura yake ya pili. Petro wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 11 mpaka 12 anasema, muwe na mwenendo mzuri katika mataifa. Muwe na mwenendo mzuri katika mataifa. Mataifa ni nani? Mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Sisi kama watu tuliomwamini Mungu, tuwe na mwenendo mzuri kwa mataifa. Kwanza hapa juu anaanza hivi: wapenzi, na wasii kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri katika mataifa, ili iwapo huwazingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Anajaribu kutuonesha ingawa tunaweza tukazushiwa taarifa, tusipatikane na ushahidi wa hayo ambayo tunazushiwa. Lakini leo ni watumishi, lakini taarifa yoyote ambayo tunaweza tukasema nayo na proof ziko zinaonekana kwamba fulani amefanya hiki, picha hii, fulani amefanya hiki, kitu hiki. Sasa hakuna ndio maana wakati mwingine tunajiuliza kwa nini wapagani wanazidi kuwa wengi? Kwa nini watu wengi hawataki kuja kanisani? Tatizo la kwanza sio Mungu, tatizo la kwanza sio wao, tatizo la kwanza ni sisi tuliomo kanisani. Kuna mambo mengi ambayo bado tunachangamana na watu waliopo nje ya kanisa. Kwa hiyo hawaoni chochote kile cha ziada kutoka kwetu. Hawaoni chochote kile cha ziada kutoka kwetu. Kwa hiyo hawana cha kujifundishia kwetu, hawana cha kuiga kwetu. Ndio maana nikwambia umuhimu wa mtu anayemcha Mungu kuwa mtu wa mfano. Ukiongea na wapagani, ukiongea na watu wasiomjua Mungu, wana kitu gani wanachokitamani sana kutoka kwako? Wana hatua gani wanaokuona huko mbele ambayo wewe unaweza ukawaambia? Yesu wetu asifiwe. Tunabaki tu pale pale. Alafu njooni tu mnena kuzimu, hakuna cha kuzimu. Kumbuka watu walimfuata Yesu, waliona kitu kilichowavutia kwa Yesu. Waliona kitu ambacho kilikuwa kinawaatire kutoka kwa Yesu. Wewe kitu gani ambacho kinawavutia watu kwako? Kitu gani ambacho wanakifanya? Mwenendo gani ulionao? Ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Tamaa za mwili ndizo ambazo zinaharibu mienendo ya watu wengi. Kuendekeza mwili. Asilimia kubwa ya dhambi ambazo zinafanyika ni kujaribu kufurahisha mwili basi. Na siku zote ukiona mwili wako una furaha furaha, wewe jua tu roho yako ni dhaifu. Yesu atukuzwe. Kwa hiyo Tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na mwenendo mzuri mbele ya mataifa, mbele ya watu wasiomjua Mungu, na kama wakiatizama matendo yetu basi wamtukuze Bwana, wamtukuze Bwana, na sio matendo yakiangaliwa ya Mkristo mpaka anasema iba kile shito bala ndo Wakristo wale vile, naye ameokoka yule vile. Mimi sitaki kuwa na Ukristo wa namna hiyo. Nataka kama watanisema huko kwa siri nisemwe tu, lakini wasiniseme kwa yale ambayo mimi nayafanya. Mimi dhambi yangu tu ni moja, kuwachunguza watu na kuangalia makosa wanaofanya watu. Sasa mimi ukinifuata mimi utakuta baya lolote. Yaani nifuatiliage unavyojua wewe, utakuja kukuta makona makona yoyote. Andiko la mwisho hapa ni kwenye Galatia. Kitabu ni cha, ngoja nisome hapa hiki kitabu haraka. Waefeso sura yake ya 4. Efeso sura yake ya 4 na mstari wake wa 21. Efeso 4:21, maandiko yanasema hivi. Ngoja nianzie hapa. Bali ninyi sivyo mlivyofundishwa Kristo. Ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye kama kweli alivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa za udanganyifu, za kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mtume Paulo anatushauri kama sisi tumemwamini Yesu tukafundishwa, basi imetupasa tuvue ule mwenendo wetu wa zamani, tukavae utu mpya na roho mpya. Lakini leo si ajabu ukamwona mtu anajiita kwamba yuko born again, lakini bado mienendo yake ni ile ile ya zamani. Nataka nikwambie ndugu, wokovu ukiingia ndani yako au kuletei badiliko tu la ndani ambalo mnaita nyie Mungu anaangalia roho. Wokovu ukiingia ndani mwako, salvation kabisa inabadilisha karibia 80% ya maisha yako, mpaka namna ya kuzungumza. Mimi fuatiliaga klipu zangu za nyuma, utakuta hata nilivyokuwaga naongea ni tofauti sana na sasa. Nyuma kabisa kule mimi nilikuwaga na kigugumizi, kitu ambacho wengi hamjui. Mimi nilikuwa na kigugumizi, nilikuwa nagugumia mimi. Lakini Mungu alivyofundi na mwaminifu, Mungu alivyofundi na mwaminifu, ameondoa yote. Mimi nilikuwaga natembea ile ya kupindisha pindisha tu miguu hivi, lakini sasa nimekuwa tu jamaa fulani ambaye niko wazi kwa mambo mengi. Ndugu, wokovu inaleta badiliko nzima. Tuwe na mienendo ambayo itakuwa inawavutia watu. Hata namna yako ya kukata nywele. Hii tu nimeamua kukomaza nywele ili niwaoneshe vijana mfano wa namna ambavyo nywele za mtu aliyeokoka zinatakiwa kuwa. Hizi nywele zikikomaa, zikifika mahali, unaweza ukazikata bila hata kuweka kwafe yoyote na ukaonekana uko sawa. Mpaka tu vimakwafe vimakwafe utafikiri hapana. Tukiamua kuokoka, tujue kwamba kuna watu wanatufuatilia, kuna watu wanataka kutufuata, lakini hawatatufuata kama hatutabadilika. Kwa hiyo tubadilishe mienendo yetu na tabia zetu, maneno yetu, tamaa za mwili ambazo zinatusumbua tuachane nazo. Hebu uwe mtu ambaye lolote lile likisemwa utolewe mfano kama fulani anavyokuaga. Ndivyo Ukristo ulivyo, ndicho Mungu alichokitaka kwa watu waliookoka.
Neema na baraka nyingi za Kristo.